Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY OG pamoja na Diamond Platnumz. GIGYMONEY bwana, kwa mara yake ya kwanza kabisa ameweza kuzungumza kuhusiana na kutokuwa sawa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na hapa ameweza kutoa maneno fulani hivi ambayo yanaonyesha kabisa kuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo hivyo tena, hawako pamoja, hakuna mazoea, na mpaka anamuita domo kwamba sijui tangu lini sijaonana na lile domo. Kwa hiyo manake kwa maneno hayo, kwa kashifa hizo, unaweza kuona kuwa huyu mdada bwana kashajitoa kabisa upande ule. Yani hataki kabisa mazoea kwa upande ule, yuko busy na mambo yake, yuko busy na issue zake. Yeye pamoja na Diamond Platnumz hakuna tena mazoea kati yao. Nitakuwekea video utaiangalia, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. By the way, kwa wale ambao wakumbuki kisa cha GIGYMONEY pamoja na Diamond Platnumz kukosana ni kwa sababu ya ZUCHU. Baada ya kuonekana kuwa yeye anamtaka ZUCHU, kwamba GIGYMONEY ametoka na Diamond kimapenzi na nini, stori zile alizielezea Mange Kimambi na ZUCHU, tukaja tukamuona akasema GIGYMONEY ni takataka, Diamond Platnumz anakoswa nini mpaka atoke na takataka hizo, unajua zile. Kwa GIGYMONEY kuanzia pale akachukia na nini. Kwa hiyo hivyo, kwa vile alikosana na ZUCHU, maana yake hawezi kupatana na Diamond Platnumz, na anasema yeye pamoja na Diamond Platnumz ndio hivyo tena, hawako pamoja, kila mmoja yuko na maisha yake, hakuna kukaa mtu kati tena kama ambavyo alikuwa yuko mwanzo, au sio? Na maisha yake yanaendelea. Tuangalie jamani video.
MONDI ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata maamuzi kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kaka hapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde. MONDI ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata maamuzi kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kaka hapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, huyu akaja akasema kwamba just imagine kuna mtu amefall in love kwa GIGYMONEY. Kwa sababu kwamba sasa mtu amesha kudinya mara kibao, then unaenda kudinywa na chuma cha chuma, unataka endelee kukushobokea. Yakaja akasema pia kwamba mimi nampenda Gigi anavyojiamini, nampenda kweli kweli GIGYMONEY anavyojiamini. Yakaja akasema anachokozaga watu tu, kitu pekee ambacho MONDI alifanikiwa ni kutotembea na huyu dada. Mbona angejuta, GIGYMONEY hajawahi kutembea na Diamond Platnumz na alikuwaga akitamani sana hilo litokee, ila hakufanikiwa. Hivi kwa jinsi mnavyomjua GIGYMONEY, angelikuwa kweli ametembea na Diamond Platnumz angeshafanya media tour kama alivyowahi kumfanyia Alikiba miaka nenda rudi. Anasema huyu ni so loose. Yakaja akasema exactly kabisa, hata mimi huwa nafikiri hivyo hivyo. Diamond Platnumz aliponea chupuchupu kwa hili kombora, maana angejuta dunia nzima ingetambua. Anasema kwamba maana angelikuwa anaongea neno moja tu, la pili nililala na Diamond. Alafu huyu ana maumivu bado, basi tu huwa anajitoa ufahamu kwa kujichetua aonekane yupo sawa.
Lakini kingine anapenda sana kuropokea watu, sijui upoje. Yakaja akasema kweli kabisa, huyo sio mzima, yani Mungu amsaidie sana MONDI kwa kutomtamani huyu dada hata kidogo, kwamba Mungu alimsaidia sana Diamond kwa kutomtamani kwa kuto mtamani huyu dada hata kidogo, licha ya mainterview zake nyingi alizokuwa akiongea kuwa anatamani siku moja atembee na Diamond, kwamba hata uvunguni atampea. Fuatilia interview zake zote kibao za nyuma na hata posti zake jinsi ambavyo alikuwa anatamani kweli kweli, anakimtamani kweli kweli Diamond Platnumz. Leo kesho huyu dada ana shida kichwani. Yakaja akasema MONDI kashamgonga sana tu. Sasa kwamba si umesikia hapo, kasema katika madanga yake ya zamani, yani na Diamond Platnumz pia ni mojawapo. Kwa sababu kwamba akasema katika madanga yake ya zamani hakuna anayemfikia hata mmoja. Yakaja akasema kwamba hayo yalikuwaga ni maneno ya GIGYMONEY mwenyewe, ndiyo alisema siku akimpata Diamond Platnumz hata uvunguni atampea. Yakaja akasema kwamba kama asa kwamba kuna maana ya danga sio lazima awe mtu wako, basi hapo sawa. Kwamba kama maana ya danga sio lazima awe mtu wako, basi hapo sawa, ila kama maana ya danga ni kumchuna mtu aliyekulala, basi hapo kasema kwamba hapo kasema tu kutafuta attention, lakini hajawahi kutembea na Diamond Platnumz. Hanaga break huyo, angelikuwa ameshayamwaga long time. Yakaja akasema kwamba kwenda kule kwa Mange Kimambi naye aliongeaga tu na hakuna video ya ushahidi zaidi ya story tu. Anasema kuwa alitoka kimapenzi na Diamond Platnumz, ila hakuna video ya ushahidi zaidi ya video za part 2. Yaani kwa jinsi Zuchu alivyomnanga GIGYMONEY kipindi kile, alafu GIGYMONEY awe kweli ametembea na Diamond Platnumz, asingejibu mapigo, labda sio GIGYMONEY. Unaona bwana. So yes. Yakaja akasema wakati anamkula Hawa walikuwa kwamba wakati anamkula Hawa ilikuwa ni wakati gani? Wakati wanakulana na Hawa hakuwa ametoka kimziki. Huyu anazungumzia Hawa nitarejea, au sio? Anasema wakati anamkula Hawa ilikuwa ni wakati gani? Wakati anamkula Hawa hakuwa ametoka kimziki. Huoni baada tu ya kutoa albamu yake ya kwanza mapenzi alikoma. By the way, watu wameanza kusema kama GIGYMONEY alitoka na Hawa nitarejea, ashindwe kutoka na GIGYMONEY. Yakaja akasema kumekucha, ndio maana mimi mademu walevi wakisogeaga anga zangu, nisipomfukuza nipo tayari kujamba anuke ili aondoke. Yakaja akasema kwamba hutaki masiara kabisa. Yakaja akasema unajamba una jamani. Yakaja akasema kwamba GIGYMONEY uzuri wake haogopagi mtu. Akisha kwamba kwamba ukimshikapua na yeye anakushika mbupu. Hatari kweli kweli. So ndio hivyo, ni baadhi ya comments za watu walizoweza kudondosha kwa GIGYMONEY hapa baada ya GIGYMONEY bwana kuwa amefunguka hivyo kuhusu Diamond Platnumz.